Waziri wa huduma za umma Aisha Jumwa ilivamiwa siku ya Jumanne na kuibiwa shilingi milioni 1 taslimu pamoja na bidhaa nyingine. Mwandishi wetu Gatete Njoroge amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Gatete, tueleze nyumba hiyo iko wapi katika Nairobi hii na ni nini kinafanyika kwa sasa?
Naam, Swale, vile ambavyo tumesema ni kuwa kulikuwa na uvamizi katika nyumba ya waziri wa huduma za umma Aisha Jumwa, na hivi sasa Swale, tuko katika mtaa wa Loresho hapa jijini Nairobi. Nimesimama nyuma ya mtaa ambapo waziri huyo Aisha Jumwa anaishi, na kile ambacho tulifahamu asubuhi tulipofika hapa mwendo wa saa 4 hivi babu, ni kuwa Swale, ni kuwa kuna maafisa wa upelelezi ambao walifika hapa mapema leo ili kuendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo la Jumanne usiku. Niliweza kuzungumza na kamanda wa polisi jijini Nairobi ambaye ni Adamson Bungei, ambaye aliweza kuthibitisha kuwa kuna wavamizi watatu waliovamia nyumba ya waziri huyo wa huduma za umma na wakaweza kuiba pesa taslim milioni 1 na pia vipuli vya dhahabu miongoni mwa bidhaa nyingine babu. Kwa hivyo kile ambacho kinaendelea kwa sasa Swale ni kuwa baadhi ya maafisa wa upelelezi ambao walikuwa hapa jana wakifanya uchunguzi pia leo wamefika ili kuwahoji tu wafanyikazi ambao walikuwa nyumbani wakati huo, na pia walikuwa pamoja na mwanawe waziri huyo, lakini waziri kwa wakati huo hakuwa amefika nyumbani ili tukuweza kubaini ni kipi kilichojiri na ni vipi watu hao watatu waliweza kuingia ndani ya nyumba hiyo. Swale, tumeweza kuzunguka katika mtaa huu na tukaona ya kwamba kuna ulinzi wa hali ya juu, kuna kamera za CCTV, kuna walinzi ambao wameweza kuajiriwa hapa ili kuhakikisha kuwa kuna hali ya usalama. Na pia Swale, tunakumbuka kwamba mawaziri wote huwa wanapewa ulinzi na serikali katika boma zao. Kwa hivyo ni maswali hayo ambayo wapelelezi wanataka kujua ni kipi kilichojiri, ndipo watu watatu hao waliweza kupata kuweza kuingia katika boma la waziri huyo wa huduma za umma. Swale, hatujaweza kuonana na waziri huyo wa huduma za umma, lakini tumeona shughuli nyingi zikiendelea. Kuna magari ya kifahari tumeona yakiwa yakiingia na kutoka, na vile tumekuwa tukizungumza na walinzi wa hapa katika lango kuu, wamekuwa wanatueleza ya kwamba baadhi ya hizo gari zilikuwa zinaelekea katika boma la waziri wa huduma za umma. Swale, pia hapo awali tuliweza kuona gari la polisi kutoka katika kituo cha polisi cha Spring Valley ambalo lilikuja likipiga tu doria likaweza kuzunguka katika eneo hili bila kutuzungumzia, na pia maafisa hao wakaweza kuondoka. Basi Swale, tutazidi kukita kambi hapa ili kuweza tu kufahamu ni kipi kitakachojiri, ni kipi ambacho maafisa wa upelelezi watakuwa wameweza kupata ifikiapo mwendo wa saa 8 saa 9 hivi.